Ni mtu yoyote mwenye anakaa as long as amekuonyesha money, lazima muende na yeye. Mi hata nishairombosea kiwete.
Ilikuwaje?
Huyo kiwete alikam na wheelchair hapo hivyo kwa club na akanaisi na mimi na akaniambia nimrombosee, na siku mind ati mguu yake ati ni ugonjwa. Mimi nilimrombosea juu alinishikisha dhao mbili vizuri sana, hata kama hiyo mguu yake siku mind kama ataumwa baadaye. Hapana, mi haja yangu ilikuwa ni pesa hapo. Mi wakati nilikuwa na strip singekosa black eye kwa macho ama nimefura mdomo. Mtu mnaenda naye mmesikizana, sio roho. Ukifika kwa room anataka kukugeuzia na hataki utoke na hataki uende, ati juu umesha kunywa pombe yake. Sasa anataka kukupiga hapo mpaka utii. Roho hukuanga mzito 24/7. Hiyo si kazi hata inakubalika na society. Hata wewe mwenyewe unajicondemn, unajiuliza kwani mimi, why God, why me? Unaona, why me? Mbona mimi ukachagua nikafanya kazi kama hizi? Eh? Mi naangalia wanawake wako na kazi decent, lakini mi nikiangalia mi mwenyewe mpaka nashindwa, kwani mi ni laana ama rada ni gani?
Yes, sis, mambo ko freshi.
Mi niko poa, mi niko fresh kabisa,
Nacheki ni siku ya game nini? Nacheki hii ni jezi ya
nimevaa tu.
au support ball eh?
Si fan.
Ni luku tu.
Ni luku tu
Hey, by the saizi naona kuna ka change manze, unakaa na ka eh?
na glow.
Ka dem developed manze, umechange at least. Kwani mambo iligeuka kidogo nini? Watu wali come through kiasi?
Watu walicome through.
Ehe.
Kuna wenye wamenisupport na nashukuru sana.
Wow. Wow.
Wabarikiwe sana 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 sana.
Walifanya ka kitu.
Walifanya kitu mzuri.
So saizi kuna ka kitu unapanga panga maybe?
Kuna venye tunapanga panga na wengine, so siko sure kama zitaenda through.
Zitaenda through. But I trust in God, everything is possible. Na story yako ilitouch watu wengi. Kuna wenye walisema tunacheka, wengine wakasema sifai kucheka kwa show. Na chenye nitakana watu wajue kwamba tukiwa hapa pia hatutaki tukasirike sana. Tuna make pia mtu anakuwa happy, una forget mambo yenye ulipitia kule ndani. So today tumekukaribisha, at least tumeweza kutupea update wa Soul come through. Nilikuwa nataka tuendelee na parts ambazo tuliguza na hatukuguzia zingine, tuliachia story kwa njia. So today tunakukaribisha tena as usual. Mimi ni Titus Lusega, labda kwa mwenye aje kutazama, yule returning subscriber na ule mwenye pia aje kuona maybe part 1, maybe unaweza mueleza jina kamili ni nani na umetokea mtaa gani?
Mi naitwa Alice Nyaguthii na nimetoka Dandora Phase 3.
Dandora Phase 3. So mama, tuliacha tukuwa tumeguza challenges ambazo job yenye ulikuwa ukifanya, mambo na it was all about mambo na stripping na mambo na kujiuza pale kwa street. Maybe kidogo kabla tuende sana, tueleze ni challenges kama gani ambazo ladies wanapitianga pale kwa njia ama pale kwa stripping club, kama wewe mmoja ambao ulikuwa pale.
Kabla ujue malaya vizuri, kabla ujue umalaya vizuri, lazima kabla ushike ground lazima utakapitia pale. Challenges ni mingi pale na men. Kwanza ya kwanza, reversal ya pesa. Mtu akikutumia tu do hivi, unahakikisha umerusha kwa M-Shwari juu anaweza reverse. Mwanaume akishakaa aonangi anashinda hiyo pesa aliwaste ya nini? So unapata ame reverse. Ama ukiingia na customer ya kwanza, ukiingia na customer unamuitisha tu do hapo hapo. Hapo hapo kwanza ndo mwanze shughuli.
Ushai kuona msaa ashai kufanyia hivyo, ashai kureversia?
Mimi nishaikuwa na mtu tumeenda naye shughuli, ilikuwa short tatu. Kufika home nakutana na reversal message ya Safaricom. Na nilisikia uchungu sana.
Mlikuwa mmesikizana how much?
Tulikuwa tumesikiza bob 5.
Na alikuwa ameshatuma hiyo bob 5 yote?
Alikuwa ashatuma.
Pole.
Mi ndo nilichelewa, sikuweka kwa M-Shwari, but ni venye huwa hatubebi phone. Unajua hii kulewa leo unachanga simu wapi? Nyumbani. Juu unaweza lewa uipoteze. Wewe hujui ni pombe gani ita come through.
Hiyo ni challenge ya kwanza. Mimi pia kuna kitu ningetaka kuuliza kabla tuendelee sana.
Kuna different types of pins ambazo madem wakiwa kwa ile kazi lazima waeke. Zita must waeke zile pins. Kuna yenye inatobolewa kwa mdomo, kuna yenye inaekwa hapa kando, kuna yenye inawekwa kwa mapua. Labda wewe mwenye umekuwa hiyo industry, unaweza tuelezea hizi pins humaanisha nini?
Most of them wanaekanga, but mi nadhani tu ni urembo by the way. Ama kujitambulisha wewe ni malaya.
Kwani kuna kitambulisho ya malaya?
Malaya wanajua na wenyewe.
How will I know that huyu dem ni kuro?
Utajua tu. Kwanza hivyo kutoboa pins hivyo utajua tu huyu ni malaya. Si wenyewe tunajuana. Si unajua hivi sijui mafundi hujuana juu ya simiti kwa masikio, kitu kama hiyo.
Okay. Alright. So another challenge yenye mnapitia pale?
Challenge ingine ni mtu anakuja na kuchafulia meza hapo hivyo. Anakuchukua bills zako. So unajua mtu kama huyo ukienda naye kwa room, si ati utamuitisha pesa ya kwanza. Mtu kama wewe huwezi muitisha. Mtu mwenye unaitishanga pesa ya kwanza ni mtu mwenye umekuja mmesikizana tu short peke yake. Lakini mtu mwenye mmetoana naye kwa klabu amemanage bills zako, huwezi enda kumuitisha pesa ya kwanza. Alafu sasa mnafanya hapo short, ukijua pia ana understand ulikuwa hiyo kazi atakujenga. Anaamka kama amesema, oh, sijui hajatumiwa pesa, I think hapa niko na 200, hiyo 200 I think itakufikisha maeria. Ati ukifika nitakutumia. Wapi? Utatumiwa. Hiyo ni challenge ingine. Sasa mtu kama huyo unafaa unampatia shot ingine moja ndo analala, unajilipa na simu yake na pesa. Sasa 200, gari ni 150. 50 bob umebaki nayo, utaenda kupatia watoto nini?
Na protection, ushaipitia challenge ya protection, mtu amekataa kutumia protection kabisa?
Mpaka nikapigwa mablack eye vibaya sana. Mi wakati nilikuwa na strip singekosa black eye kwa macho ama nimefura mdomo. Mtu mnaenda naye mmesikizana, sio roho. Ukifika kwa room anataka kukugeuzia. Na hataki utoke, na hataki uende. Ati juu umeshakunywa pombe yake. Sasa anataka kukupiga hapo mpaka utii. Ni wengi wengi ndo nimeenda nao hivyo akanifanya hivyo. Kuna wengine nishaikubali, but before nifike home napitia health center kwanza ndio nijue rada ni gani, nini nitapewa ya kuprotect. Kuna madawa za kuprotect, kuna PrEP na kuna PEP. Ndio sijui.
So pale ukiwa pale kuna, do you guys like, ulikuwa una choose mtu wa kwenda na yeye kisura, kimwili, ama mtu akikuja akuwe mkubwa, akuwe mdogo, akuwe ugly, akuwe handsome, akuwe aje, mnaenda naye?
Unaenda tu naye pale, hakuna bwana wako. Ati utachoose sijui anakaaje, hata kwa mzee ako na nywele ya white. Songa na yeye. Si ni pesa umeenda kutafuta hapo pesa, na wewe ni mtu mzima unajijua. Tena unaenda kuchagua nini? Ni mtu yote mwenye anakaa as long as amekuonyesha money, lazima muende na yeye. Mimi hata nishairombosea kiwete.
Ilikuwaje?
Huyo kiwete alikaa na wheelchair hapo hivyo kwa club na akanaisi na mimi na akaniambia nimrombosee, na siku mind ati mguu yake ati ni ugonjwa. Mimi nilimrombosea juu alinishikisha dhao mbili vizuri sana, hata kama hiyo mguu yake siku mind kama ataumwa baadaye. Hapana, mi haja yangu ilikuwa ni pesa hapo.
Ulikuwa kazi.
Mi nilikuwa kazi. Na hakuna kuchagua jembe.
Maybe hakuna kuchagua jembe. Maybe ukiwa wakati ulikuwa, I don't know why mbona natumia sana present tense, but wakati ukiwa ndani ukifanya hii kazi, kuna wakati ambao ushai feel manze, ai hapana, hapa hivi hapana, hakuendeki mazee, roho yako inakuwa nzito.
Roho hukuanga mzito 24/7. Hiyo si kazi hata inakubalika na society, hata wewe mwenyewe unajicondemn, unajiuliza kwani mimi, why God, why me? Unaona, why me? Mbona mimi ukachagua nikafanya kazi kama hizi? Mi naangalia wanawake wako na kazi decent, lakini mi nikiangalia mi mwenyewe mpaka nashindwa, kwani mi ni laana ama rada ni gani? Why me? Hiyo bado ni ujiulizanga, why me? Bado sijaipata jibu. Juu pale ndani siku rahisi. Juu kuna siku mimi nishaienda na mjamaa. Tulisikizana ni simu 1. Kufika hapo ndani na alikuwa sanse, but alikuwa amevaa civilian. Mimi kufika hapo hivyo Akanitolea gun, akaniambia hataki simu 1, anataka simu 2. Tuli have a fight, tulipigana, but saa ya mwisho nilijipata Guru Nanak nikipewa first aid. Ati alinisex simu 2 na akanipasua. Kila damu na shit zote nilikuwa nimechafua everywhere. So Guru Nanak bill ikafika 50K. Hiyo first aid peke yake, hii Guru Nanak ya nini ya Wahindi hii iko hapa Ngara. Hiyo si ni expensive. First aid peke yake ilikuwa 50K. So hiyo ni mdosi ndo alinilipia, akasema nitakuwa nafanya hapo kazi bila kunilipa. Ilipe kwanza hiyo bili yenye amenitolea. Alafu sitashonewa hapo. Atanipatia marafiki zangu wawili walikuwa mastripa pia wanifikishe home, wanipeane kwa budangu, ndo budangu anipeleke wapi? Kenyatta, penye itakuwa ni cheap kushughulikiwa kila kitu. Hata sikuwa nakaanga chini manze, na nimeacha hata watoi baby care.
Pole. Na in this process ushaikutana wale ambao ni malele akakwambia manze, mimi umeninice tu yako yote, twende na wewe?
Mbaya sana. Mpaka wakafanya nikakuwa bisexual, nikakuwa very addicted na women. Mpaka naanza kuona features za wanawake zinanifurahisha kuliko za wanaume. Juu wanawake ni wazuri na ni caring. By the way, ukipata mama ni poa kwa sababu ule ni kama mzazi, ule sugar mummy ni kama mzazi, mzazi wa kike. Sawa? Hata atakulipa na kufanyia mpaka shopping ya watoi. They are very good.
Na hao ndio walikuwanga customer pia, walikuwanga customer pia.
Ni sure bet. Walikuwa customer, walikuwa wanakuja hapo kwa club nao ni sure bet. Ukienda naye hata si lazima umwitishe do. Huyo ni mtu anaweza kakubai hata nguo za watoto ama akufanyie mpaka shopping plus do.
Tell us your first experience ku come encounter na either msugar mummy, how was it and
Aya, kuna sugar mummy alikujanga huko kwanza, ilikuwa ni inaitwaje nini ya Mishidora. Ilikuwa nimesahau. Mishidora alikuwa anakam kwa hiyo club Lidos. So si unaona pia akakujanga. Alikuwa tu anakunywa tu wine yake hapo Fourth Street na akaniita. Nilikuwa dhani hata anataka kuniuliza mbona unafanya hii kazi ama huoni venye wewe ni myoung. Lakini alini welcome, akaniambia niitishe kenye nataka, akaniuliza kama naweza mrombosea, nikamrombosea, akanishikashika nikasikia vizuri. Akaniambia unaelewa kenye mimi nataka? Nikamwambia eh. Kwa hivyo tunaweza panda tuende na wewe? Nikamwambia eh. Akaniambia take your time, hatuendi saa hii, tutaenda tu. Yaani wananga pupa kama wanaume, ati kunywa haraka haraka tuende. Au take your time, okay? Na tukaenda tukamalizana naye, akanifanyia shopping, akabuyia watoto wangu nguo na akanipatia 5K. Alikuwa mzuri sana. Na hapo ndo nikaonanga, hey, oh, kumbe mashuga mami ndo hata rada kushinda wanaume. Wanaume kazi yao ni kuchezea mtu akili. So nikipatanga mama, huyo ndo mimi naye. Juu mpaka si hata wamamas peke yake, kulikuwa mpaka na young ladies walikuwa wanakujanga, mtoto wa kiposh.
Young ladies,
Anaka. Kuna mwenye tushai date na yeye alikuwa hapo hata hajashika ID. Alikuwa anakujanga huko kwa klabu. Alikuwa kameninoki mbaya.
mukadate for how long now?
Tulidate, tulitoana hapo na tukaanza kudate, by the way akaanza kunisaidia mtoi.
So mukidate, just in a nutshell, ni nini yenye mnasaidiana? Nyinyi ni mademu nyinyi wote, ni nini mnafanya? Ni certificate? Okay, I don't understand. Ebu tell us, nini mlikuwa mnafanya?
Strap, tuko na strap, tuko na hii dildo inakuanga na makamba hapa hivi nyuma. Hiyo ndo mi na use juu mi sa ndo boy, yeye ndo dem. Mi ndo namsex na hiyo strap. Unanielewa? Namsex na hiyo strap mpaka anakam.
Strap wewe ndio umekuja nayo ama yeye?
Strap mi nakuanga nazo, hadi dildo nakuanga nazo. Kwa sababu hii kazi si ati uko huko una strip tena uko na mwanaume mwingine, inakuwa ni ngumu juu mwanaume bado anakuona ukiendaenda, ili tu kuwe na dildo wakati unasikia kujifeel unajifeel tu nayo.
Ama vibrator.
We. So now tukuje hapa wakati ambao ulikuja ukapata mtoi. Ukaanza ukarudi home wakati ulikuwa umesave do kidogo ukarudi home. Hebu tuliachie hapa hii life yako wakati umerudi home kimeumana. Life ilikuja ikakupelekaje? That is tuliachia 2020. 2020 ilikuwa imeanza.
22.
2020?
2022.
2022. Turudishe
Ai, 2020 corona, siku ya COVID.
2020 wakati wa COVID, eh? Hebu tueleze life ilianziaje sasa?
We sasa hapo ndo sasa maisha ilipakwa pilipili. We, maisha ilikuwa ngumu, ati saa 1 ati ndo curfew ya kuingia kwa nyumba. Na sasa hiyo hata una hata 10 bob. Mi bedhe ningeuanga hata hao watoto, nilikuwa na feel kuwaua juu sasa ndawapatia nini? Saa 1 imefika, hakuna tena, klabu zimefungwa penye ulikuwa unaenda kuhustle. Sasa utafanyaje? Na saa 1 ndo unaingia kwa nyumba na hakuna kutoka tena na hauna pesa. Mi nilikuwa nimefika mahali nilikuwa nataka kuwaua, nikishika mmoja hivi na nataka kumnyonga, huyu mwingine ananichekesha, unapata akili imetoka hapo. Kuna time hata nilikuwa nasikia kuwaekea dawa waende kama wamekufa. Kuna time walikuwa wamenichokesha, niko njaa na niko na watoto wawili, huyu analia, huyu analia. Nilikuwa nasikia ni kama naweza warusha hapo kwa flyover, sababu tena kwenda kuhustle. Ilikuwa inafungwa saa 1.
Na hiyo time klabu inafungwa saa 1. Hakuna mtu kwa club.
Si hakukuwa hata na klabu, si walikuwa wamefunganga maklabu.
Yeah, walikuwa wamefunga clubs, yeah.
Ilikuwa saa 1 ndo kila mtu anaingia kwa nyumba. Uniambie na mimi sina kazi ya day. Sikuwa nimejitayarisha hii kitu. Sina hata 10 bob na saa 1 ndo hizo gari zimeanza wiu wiu no. Watu walikuwa wanavunjwa very bad. Watu walikuwa wanapigwa hiyo curfew ya saa 1 hiyo. Maisha ilikuwa ngumu ngumu ngumu. Ai, ngumu kabisa.
Sasa how ulikuwa una survive aje huu wakati wa COVID?
Nilisurvive. Survival muhimu. Na kama nilitoboa hapo, sijui. Ilikuwa suicidal. Nilikuwa nakaa hivi kila saa, kitu iko kwa akili yangu ni kujiua ama ni wao watoto. Sasa mimi nilikuwa naendanga kuuza sukuma, nilikuwa naamkanga saa 10. Lori ikifika Korogocho, nachukua hizi sukuma zenye mtu hahesabiwi na spinach. Nakuja naziweka kwa besheni ya maji ndio zinyauke nyauke hivi. Kuanzia hapo saa 8 naanza kuziuza 3 10 hapo hivyo nje. Hiyo at least inanisaidia Pampers na kaunga ka 30 bob, seme kaomena, kasaladi ka 10. Hivyo tu inanisaidia tu mahali tu hivi.
Uliwahi fikiria kudate tena hiyo time? Ulipatana na mtu ama uliamua
Hata hakuwa na nafasi. Ile stress nilikuwa nayo, alafu ile kuchapa nilikuwa nimechapa. Nilikuwa na space ingine ilikuwa hapa kwa mguu. Ukiwa mbali unaonea tu, sijui nitakuelezeaje, nilikuwa na kispace hapa hivi juu ya kuchapa.
juu ya kuchapa?
Nilikuwa nimesaga nguo zangu zote. Juu hata chakula sishibi, nikiwekea watoi na waangalia saa zile watasema hiyo ndo wameshiba, hiyo ndo mimi nakula. Wakisema wameshiba sahani 2. Wakisema wameshiba ndo sasa ndakula the yenye ime remain.
Labda ukiangalia haswa ni nini ambayo hufanya wasichana wadogo waingilie hii kazi ya kustrip, kazi ya kwenda klabu? Nini wafanya haswa maisha huwa imewafikisha kiwango gani?
Mi life ni ngumu, mi siwezi ona mtu hapo akistrip niseme ati ama nianze kumjudge. Watu ukapitia hapa nje, kila mtu pale anakuanga amepelekwa na shida zake, so mi sijui kenye mwingine anaweza kakuwa amepelekwa. But malaya hakuna mshaisikia mtu anafanya kazi ya umalaya ati ni kupenda kwake. Kwa sababu unaona wakati before to change nguo, si tunakuanga hapo changing room, tulikuwa tunapiganga mastori ni aje, kila mtu anasema story yake, venye penye ametoka, ni nini imemfanya mpaka akakuja hapo. Kulikuwa hadi nilikuwa na beste yangu, wazazi wake walikuwa wanapigania kazi nini mashamba. Wazazi wake wote wawili wakakatakatwa, wako kwa life support machine, na yeye ndo breadwinner. Bado anaangalia siblings na bado analipa ile life support machine. Alafu mtu anakuja kwa klabu anacheza na pesa yake ati ana reverse.
Pole. So Kuna hii kazi ambayo ni ya brothels, ushaipitia kwa kazi kama hiyo ya kwenda kwa brothel, labda kwenda kwa mtu kupeleka services, mtu anakupigia simu, ni aje, utakuja kwangu, ni aje, kuna brothel fulani iko hapa, kuja ufanye job. Ushaipitia challenges kama zile?
Nishaishikanishwa kwa brothel lakini walinikataa. So siwezi sema nimefanya kwa brothel, walinikataa, walisema mi ni myoung. Nilikuwa myoung that time. Nikienda kwa brothel walikataa, so mi nimefanya kazi kwa strip club. Alafu pia hizo out calls, mtu anakuja na kuita, lakini ni very risky. Juu mtu anakuita nako kwa bungalow yake peke yake, anaweza hadi kakuharass na hakuna mahali unaweza mpeleka, unajua? Eh? Wengine pia wako na tabia mbaya, mna sex na wao ukidhani ni shughuli, kumbe ameweka cameras mahali. Anaenda na sell hizo videos na ujui, wewe unadhani ni shughuli, na labda amekushikisha hapo miti 5 na labda anaenda kukulia na hiyo porno. So ni vizuri sana ukiingianga kwa room ya mtu, kwanza angalia kama kuna cameras. Juu mimi huyo nilimspot tu hivi. Akawa ameshika simu hivi akiangalia angalia, nikamuuliza huyo ni mimi nimejiona hapo, akaklik hivi. Hapo ndo alikasirika akanifukuza hadi nje. Akaniambia toka. Toka uende, uko na mambo mingi. So sijui kama hizo video aliuploadingi ama hakuupload. Sijui hata ziko site gani ama app gani. Lakini najua kuna video yangu alinichukua yenye sikuwa nimefikiria mambo ya cameras. Na hata ile angeniambia ni porno tuna act, singekataa.
Juu ulikuwa unataka do.
Juu nilikuwa nataka do. Sasa ananipatia kidogo kama ile ya short, alafu kumbe kuna cameras ameweka hapo hivyo anaenda kukulia nazo.
So during that time mlikuwa mna mtu akitaka maybe muende na yeye amefurahishwa na yeye, kuna kiwango cha watu different ama kiwango kilikuwanga ni kimoja? Wewe unajua utapeana 5,000 ama watu walikuwanga tofauti tofauti na bei zao?
Unaanza bei ya juu. Kwanza kama ni mlami, unaanza hata 20,000. Mnaenda mkishuka mkinegotiate. Kama ni mnaija mwanzishia hata hapo na 10. Kulingana na venye mtu anakaa. Unaona, si zote ati ni 5K. Hapo ndo mwisho. Hiyo ndo mwisho.
So kila mtu na bei yake different.
Kila mtu ako na bei yake different. Unaweza enda hata na mtu na hiyo 5K na bado umwambiaje, si unaona nimekusex poa. Si hata unitip. Anaweza akakutip. As long as umefanya kazi yako safi. Na kama ni mzungu unaanza bei ya juu. Kama hata kwa drinks, hata kama ni mnaija unaweza muitisha Gilbey's, vitu kama hizo. Kama ni mlami, anza na wine. Ukiteremka na chini ama champagne. Si kila mtu ati unaangalia, kuna venye tu si tu uangalia kwa kiatu, yani sijui nitakwambiaje, mimi najua kuspot mtu ako na do. Hata kama amevaaje, naweza akakwambia huyu ako na kichele. Hata kama hajavaa smart, hata kama hajapiga luku, nitakwambia huyu ako na kichele na sijui venye ninajuanga.
Halo.
Yeah.
We. So kuna cases mingi ambazo zimekuwa zikitokea kwamba wasichana ambao ni wa kujiuza kidogo wengi hupotea katika njia ambazo ni tatanishi kidogo. Wewe kuna marafiki wako ambao ushaipoteza kwa hii kazi?
Wengi sana.
Maybe unaweza kumbuka since maybe wawili ama watatu, unaweza tuelezea story yenye ushaijua ukasikia ilikuwa hivi na hivi mkashtukia mmempoteza.
Nimepoteza wengi. Mi kuna rafiki yangu alikuja akaniambiaje, ule Mkongo ameniambia nini, tunaenda naye na ameniambia ananipatia 30,000. Ati na kwanza nitumie familia yangu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mi sijui. Nikamuuliza huoni hiyo ni sweet deal? Uthink twice. Akaniambia hakuna cha kuthink. Zile shida zenye nimeacha hapa nyumbani, niache nitumie hiyo 30K yenye atanitip ni sawa. Mi tangu hiyo siku sijaiona huyu rafiki yangu. Nasikia alipatikana hapo Batis, Club Batis. Hana matiti na private parts. Ametupwa hapo hivyo. Club Batis nje. Hana matiti na hana private parts. So na alizikwa hivyo, tulienda tukamzika.
We? Ingine?
Na pia kuna magonjwa zingine hapo zenye zilikuwa zinabebwa na hao watu. Watu ni different. Kuna best yangu alikuwa ana grow vitu huku kwa punani, vitu zinakaa tangawizi. Na hiyo ni do na ni sponsor wake, alikuwa amemlipia nyumba, watoto, lakini alimwachia kitu hata iwezi. Sijui inajiita genital warts, kitu kama hiyo, ina growingi kwa cervix. Inaenda inakatwa, ina grow tena. So pesa ikikuishia wewe jua ita grow grow ukufe. Huyo ni mwingine amekufa.
Don't you think sometimes watu wanatumia watu kama tuseme mtu anakuja kutafuta kitu kama sacrifice kupitia kwa vitu kama zile?
Kwa sababu wanajua malaya wanapenda pesa na wanajua they can do anything. So mtu anaweza kakuchukua hapo, ameambia tu leta tu msichana yoyote. Na anajua hapa hivi kwa barabara wasichana wanaringa sana, anajua tu malaya nikimuonyesha hii kichele. Ai. Hivyo ndio nimepata sacrifice yangu. Unaona?
So wewe kama vitu kama hizi ulianza kujiepusha aje?
Mimi naeka God first. Hata nikitoka kwa nyumba, naambia Mungu mimi nimeenda kusin. Sijaenda kazi mzuri, nimeenda kufanya dhambi. Na hata wewe unajua. Na natumia hii mwili tu enye ulisema ni temple yako. Tafadhali Mungu nisamehe na niepushe kwa mambo yote yenye ni mbaya. Aniepushe kabisa. So mimi sijaipatana na vitu mbaya mbaya, labda hizo kurivasiwa pesa na sijaipata mtu ananichoke ama amenitishia na kisu.
So kuna kesi zingine pia zimekuwa zimejaa sana pia mitandaoni, wasichana kuwekea watu mchele, kuwekea watu, kuna kuanga na mchele, kuna kuanga na mchele na nini, kuna ni Cosmos zile za kuzubaisha.
Cosmos.
Labda wewe mahali ambapo umefanya kazi, umekuwa ukifanyanga mambo na stripping, ushai kutana na vitu kama hizi?
Hapo huwezi wekea mtu mchele. Unajua kustrip si kama mama mwenye umempata kwa baesa. Unaona malaya umepata kwa ba, huyo ndio atanaweza kakuwekea, lakini mimi na strip nimeandikwa kazi. So ujue mpaka CCTV zinaniona. Siwezi taka kulose kazi yangu juu hiyo pesa yenye nakimbilia yako. So hapo kwa stripping hakukuwa na kitu kama hiyo kabisa. Hakukuwa na kitu kama mchele. Juu hapo kazi umeandikwa permanently, unachukua pesa yako mwisho wa mwezi. So huwezi risk kuwekea mtu mchele, CCTV inaona. Kazi ipotee hivyo. Alafu utafanyaje sasa? Wale wanaekeanga mchele ni wao mamalaya wa town ama hao wa kusimama kwa kusimama kwa ukuta, hao pia wanaweza kakuwekea. Na hao mamalaya unawapatanga kwa club, mtu amekaa tu amenunua soda hivi ama amejinunulia pombe, huyo anaweza kakuwekea juu. Hajulikani hata hapo kwa hiyo club by the way. Hata akikuwekea si lazima hata arudi kwa hiyo club tena. Si ako hustle yake. Lakini pale penye umeandikwa tabia kama hizo, never, sijawahi sikia. Na sikuwatetea. Sijawahi sikia mambo ya mchele.
So wewe like kuna mtu alikuja pale kwa comment section in part 1 akasema kwamba ati hivi vitu ambazo unaongea zitakuja affect watoto wako. Uliona ile comment?
Yeah, niliona. Na mimi nasema haina shida, hata naweza taka hao watoto waone ndo wajue kenye nilipitia nikiwalea. At least niko na video, mi niko proud. Hiyo ni kitu yenye nimepitia na maybe itakuwa past. So sina shida yote, wakitaka kuona wataona. Waone tu.
So msichana kuzaliwa ghetto wanasema wao ndio wako easy sana kuweza kuanza kazi za umalaya. Is it true?
Ni ukweli kwa sababu umelelewa kwa shida. Umeshamaliza form 4 ni shida bado. Alafu pia ghetto kuna kuwa na competition. Hakuna ati venye uko chini, hakuna kujieka chini. Sasa unaona niko Lazima utafute venye utafanya upate do, hata kama ni ya luku, utengenezwe nywele vizuri, usichape chape hapo hivyo. Unaona? Alafu sasa mimi bedhe area yetu yote madem tuna strip. Na kila mtu ako na reason yake na hakuna hata mwenye aliita mwingine. Tunapatananga tu huko mbele mbele by the.
Ni mtu mnajiintroduce, huo ni mtu anaita mwenzake ama wewe unakushtukia haya, nani yako hapa? Haya, nani yako hapa? Ama ni kitu yenye watu wanajiintroduce, unaambia mwenzako mimi nafanyanga hii, pia wewe mwingine unamwambia.
Pia unaweza vuruta best yako umwambie pia kwa nini unakaa hapa na shida mingi mingi hivi? Ati huna pesa hata ya kubaia mtoto chakula. Si tuende tutoe nguo, tutafute pesa. Mungu atakuja baadaye akitaka. Inakuanga ni wili yake.
We, haya. Nataka utuambie after COVID kuisha ulikuja aje tena ndio ukajiamsha kufikia Alice ambaye tunaona saa hizi? Ulijicollect aje ndio kufikia ukarudi kidogo ukaanza kurudisha at least your skin, mwili yako na ukatulia na watoto wako,
Kujimaintain tu na hiyo kazi ya dreadlocks yenye nafanya hapo tu nje. Hiyo kutengeneza watu dread hiyo at least inanipatia pesa yenye naweza jikeep. Si lazima niende huko penye watu wanauliwa. Siku hizi watu wanauliwa vibaya. Unaweza toka tu hivi, ati unaenda kutafutia watoto. Uuliwe, wache watoto wako hapo. So kwenda hiyo kazi. So natengeneza tu dread tu hapo hivyo. Na nilichukua keja tu ndogo tu hapo yenye itanitosha mimi na watoto wangu only. Yenye imeingia tu mattress peke yake na place ya kupika. Hata ukinyorosha hivi mguu ushaguza sufuria. Uko kitchen, niko poa.
lakini uko sawa.
Niko poa, but kama inaweza kuwa better, naweza furahia.
Kuna mabeshte wako saizi wanakuwatch, maybe pia kuna wase wanakuwatch in different countries. I've seen people watching you from States. Kuna watu wanakuwatch from Australia, kuna watu wanakuwatch from AU countries. Nimeona watu wengi sana wanafuatilia show zetu, na niko sure kwamba kuna wale ambao walikuwa kwa hizi kazi ama wako kwa hii kazi ambayo ulikuwa ndani, wao bado wanaendelea. Nini ambacho unaweza taka kuwaambia?
Wasijali, Mungu atakaa mtu. Juu huwezi advise mtu awache na hakuna kenye unaweza msaidia nayo. Na pia hiyo kazi sina pay bills bado. Mtu unaendelea mpaka ile siku yenye Mungu atasema mwisho ni hapa. Juu hadi kuna mama wazee pale strip club.
Yes, on
Ai, kuna age hadi 45, I think nishaona 45. Na alikuwa anavaanga wig na alikuwa ameshukanga lines na zilikuwanga mpaka na hizi mbuwe. Na rafiki yangu mwingine akamtusi ati malaya mzee, tukakosana naye vibaya sana kwa sababu hiyo ni mbaya. Wewe unajua kama utazeeka kama yeye hapo ndani ya hiyo klabu. Mbona unaita mwingine mzee na hujui kama hiyo barabara yako itafika hapo? Kwa yako utaacha na 45 ama utaendelea miaka yako yote? It's bad. Siwezi advise mtu awache ama nini kama sina option nyingine ya kumsaidia. Ni afanye tu akingojanga jaja.
Na yule mwenye anataka kuingia saa hizi, ana feel anataka kuingia saa hizi na amewatch video yako na ameona vitu ambavyo umepitia ndani.
Siku rahisi. Hata kurecruit saa hii kabla ashike ground utaonyeshwa maneno na hao wanaume. Utakapitia, utarepiwa, utarivasiwa pesa. Kabla ujielewe vizuri, ujitambue wewe ni malaya. Utakuwa umeona scene. Scene hivi utaona kama ni video, utaona kama ni horror movie. Kabla ujue umalaya vizuri ushike ground poa. Hii ni ngumu. Unajua sahii mtu hawezi ni trick na predict, niko na hiyo, niko na degree sahii kwa hiyo kazi. Sahii naweza predict hata kenye mwanaume anataka. Kulingana na venye naongea, Mi naweza ka predict mwanaume chenye anadai. Niko na degree kwa hiyo kazi.
Alice, ukiwa kwa hii job, nataka utueleze ni kama wanaume wangapi walikuwa wanakuja wanakuambia muende na wao, na wangapi walikuwa wanatumia protection na wangapi walikuwa wanatumia protection.
Wengi hata wapendi protection kwanza. Kabla mwanaume avae CD, ai. Na kwanza hata usiwahi kubali ati mwanaume ndo anajivalisha CD, atachuna hapo mbele, atatoboa. Ni wewe unamvalisha. Unahakikisha iko safe. Si ati umeinama huko dogi ati mwanaume anajivalisha CD, atatoboa. Atatoboa condom.
Wanaume hawataki kinga, nyama kwa nyama.
Na wewe kama wewe malaya ndo unafaa kujibebea condom. Usifike hapo mtu akwambie, na tumepita maduka na huko. Si ungesema kitambo, sasa tushafika kejani itakuwaje? Ni wewe ujibebee condom. Akisema hivyo unamwambia niko na yangu. Na bei ya roho si bei ya nini? Si bei ya CD. Kama ni CD ni miti 5. Ya roho lazima utanibuy ya kubai kaburi. Ai, ni coffin. Lazima utaongeza hata kama ni mara tatu hiyo. Hata kama ni 15,000. Tunaiita ya kubai coffin. Juu sijui hali yako, tumekutania kwa klabu. Unaniambiaje tuende roho? Sio ni unataka kunizindikisha kwa kaburi. Lazima unipatie pesa mzuri. Na ukitoka hapo unaenda immediately kwa health center, usijiwachilie, usikanyage waya ukiona.
We, bei ya raw na bei ya CD ni different.
Ya CD si the same.
Hii ni mpya kwangu. Na niko tu na swali ya ujinga. My viewers, allow me, this show today is ni show ya maswali.
Uliza.
That's why tumeamua tuweze kuuliza hizi maswali. Wengi wenu mlikuwa mmeuliza hizi maswali pale kwa comment section. So allow me to ask these questions. Now, kama kawaida mwanaume akiguza mwanamke atakuwa na zile hisia za mapenzi, erection. Na je, wewe kama mwanamke, huyu mtu umjui, huyu mtu hata si rafiki yako, huyu mtu amekuja tu amelipa pesa muende na yeye.
Hizo hisia unaacha nyumbani. Pale hakuna hisia.
Na sasa how will you, si lazima kukuwe na ule umajimaji ndio mtu aweze kupenya mama.
Pale ni do. Nitaweka cotton wool. Kuna cotton wool, hiyo lazima ubebe kama wewe ni stripper, lazima ubebe cotton wool. Cotton wool unararua tu kidogo na una insert huko ndani ndio at least usikue wet, ukuwe unhygienic. Usichafue ngodha. Unarusha tu huko ndani juu unajua saa zile unamfanyia labda anaweza kuguzaguza na umfeel. Una insert cotton wool.
We, cotton wool,
Hata ukinyesha bado unaendanga kazi, by the way. Hata ukinyesha unaendanga kazi. Si ati juu unanyesha ati watoto wangu watalala njaa. Hapana, mi nitaweka cotton wool. Tukienda na mtu nitatoa hiyo cotton wool nzime stima. Alafu mimi ndo nitamtoa hiyo condom ndo asione stains kwa tissue. Yeah, lazima nimzimie stima, lazima watoto wangu wakule.
aki, hii kazi si nzuri. Aki, si nzuri kabisa kabisa. Na pole sana kwa safari ambayo umepitia ndani mama. So wewe kidogo tulifanya part 1, niko sure kwamba wasee walikuwa wamecome through kiasi. Nataka nijue haswa saizi umejipanga aje? Mimi siwezi taka urudi huko.
Mi nilikuwa nataka ka beauty shop na ka salon. Penye nitakuwa natengenezea watu wangu dread, penye nita advertise hiyo salon yangu. Unajua pale kwa mawe ni ngumu sana kwa sababu mtu anakuja kama ameosha na anakuja na wax yake. Nikapata tu mahali naweza kakuwa nikiwatengenezea dread na nauza hapo mafuta mafuta, mi I think itanisimamilia tu maisha yangu. Niache kufikiria kurudi huko. Juu huko bado ni kugumu. Sahii watu wanauliwa.
Unatoka kwa nyumba yako na uhai wako na urudi na uhai. So naomba tu msikubali tu nirudi yake.
We. Okay. So my viewers, Alice amekuwa akitueleza story yake part 1, part 2 ndio hii tumeweza kusikiza, tumeweza kuuliza maswali yote. Wengi wenu mlikuwa mmeuliza kwa comment section in part 1 na mingi nimeweza kuwaulizia, na asanti sana kwa wale wote ambao part 1 waliweza kucome through. We are coming up again for part 2 tuweze kumalizia, tuhakikishe huyu demu amepata job, amepata mahali pa kujitulizia, na I'm sure Alice, nataka turudi hapa tukiambia Wakenya asanti. Nataka the next episode tukifanya tunarudi hapa tukiambia Wakenya asanti, tukirudishia Wakenya kwa chenye watakuwa wamekusaidia, kama ni kazi, kama utakuwa umeweka, itakuwa nzuri tena sana, right? Na kwangu tu naweza kuambia pole. Venye tu umesema kuna mtu itakuwa ngumu kumadvise, lakini niko sure kwamba kuna mtu ameweza kuwatch story yako. Mtu mwenye alikuwa anataka kuingia into prostitution saa hizi, mtu mwenye alikuwa anataka kuingia into mambo na stripping, mtu mwenye alikuwa anataka kuingia kwa mambo na brothels nini na nini hizo, niko sure kwamba kuna mtu ameona story yako saa hii ameweza kuchange mind. Kama alikuwa aende huko, asha change mind na ameamua kwamba hataenda, juu umejaribu kutupea inside mambo ambayo watu wanapitia pale ndani. Tunamaliza show mama, nini ambacho unaweza taka kuambia mtu ambaye anakutazama saa hizi tukimaliza show?
Sina kitu ya kuambia.
Hauna. Nataka utupe nambari yako.
Labda kuwashukuru tu kwa wale wamecooperate, wameweza kunitumia za shopping na kunitumia kitu hapo hivyo. At least inanipush na watoto wangu, at least inanitoa kwa hiyo akili ya kufikiria juu nikisota nafikiria kurudi pale. Unaona? Sasa mimi kenye naweza taka hata ni kazi, hata wacha na pesa, kazi. Kazi ndio itanisaidia. Juu unaweza nipea leo pesa, kesho utanipea kweli? Hautanipea pesa, lakini ukiniambia unataka nini? Unataka beauty shop. Umeshapata stall mahali? Nishapata stall. Unataka nini na nini stall? Inataka ifanyiwe aje? Ndio hiyo sasa, jisaidiange na hiyo. Hiyo nayo mimi nitashukuru kwa sababu utakuwa umenisaidia for life, hiyo ni permanent. Na sitaja fikiria kwenda huko juu unaweza nipea pesa leo, kesho nikisota sitafikiria kurudi hapo.
Kweli. Da. So tupe nambari yako ya simu mama.
07 31 69 76 51.
Rudia tena.
07 31 69 76 51.
Ulisema pale majina inaleta,
Elizabeth Kanyili.
but your line wewe ndio uko nayo.
Line mimi niko nayo na ukinipigia ni mimi nda receive.
Guys, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake, tukiweza, ilikuwa question and answers ambayo tulikuwa tunaifanya leo kuweza kumalizia part 2. Kuna vitu vingi sana ambavyo mlikuwa mmeuliza pale part 1, na kwa kweli leo hii ameweza kutujibu maswali ambayo mlikuwa mmeuliza, na asante sana kwa wale wote ambao pia mmemsupport, na wale wote pia walinipigia simu kuweza kuniuliza ako wapi, kuweza kupeana ma directions. Imekuwa tu so amazing. At least saizi mnaweza muona hata anameremeta kidogo. It's because of you guys and I appreciate.
Thank you.
Anasema kwamba mtu tu ajitolee, hata kama ni kazi, yeye hata si pesa, kazi. Mtu akuja mwambie hii kazi tunai set up hivi. Mama, nikuulize, watoto wako wewe unataka ulelee ghetto ama unataka siku moja unaombanga utoke tu ghetto walelee nje?
Mi naomba tu niwatoe tu hiyo ghetto kabisa. Juu kama ni huo boy nikimlelea na hizi mashida atakuja kuwa mwizi. Ni huo msichana nikimlelea na hizi mashida ataanza kujua wanaume, na hiyo ni umalaya na siwezi taka kabisa. Mi hata nalilia watoto wangu by the way. Juu nikimlea na hizi mashida mingi hizi ama mashida zenye naona, najua watoto wanaona ukipaka makeup ukienda, si ati waoni. Sawa? Mi naweza taka hii story ikuwe ni mimi nimemaliza hivi, mi mtoto wangu hata hajaingia hapo. Heri hiyo bond inaitwanga ile ku nini, kwenda kuombea ile kati hiyo bond ya asijaribu Kunifuata venye ajaribu kunifuata.
Ile ehe, Akuinherit.
Heri niingie kanisani, lakini ni wakati nitasaidika naweza hata born again. Nikisaidika nita born again na niweze kukatisha hiyo isiendelee kwa kizazi changu.
It's okay, Alice. Namba umesema namba ni?
0731 69 76 51.
Asante sana Alice. Kwa kweli Wakenya wameweza kusikiza na pole sana kwa safari nzito. Nambari yake Alice ameweza kutupea ndio hiyo hapo. Najua kwamba umeweza kujifunza kitu kupitia kwa hadithi ya leo. Ameweza kuinspire mtu pale nje and kupitia kwa story yake pia tumeweza kujifunza vitu ambavyo vinafanyika kule nyuma au kule in the dark world, vitu ambavyo hatuelezi. Ameweza kuzitoa kwa mwangaza kidogo tukaweza kuelewa. Asante sana kuweza kuona kuwatch hii story kuanzia part 1, part 2. Imekuwa so amazing, tunaifikia tamati. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu kisha baadaye una share show kama hii yake iweze kuwafikia watu wengi. Sema nini, tukutane kwenye next episode. Kwa heri.